Maamuzi kwenye maisha yako ndiyo yatakuelezea wewe ni mtu wa namna gani. Kuna maamuzi chanya ambayo ni mazuri na kuna maamuzi hasi ambayo ni maamuzi mabaya. Maamuzi chanya yatakufanya wewe uweze kufanikiwa kwa haraka na uweze kufika mbali. Maamuzi chanya ni pamoja na kuambatana na Mungu, maisha yako yote kumkabidhi Mungu. Lakini maamuzi hasi ni pamoja na kuenenda kadiri ambavyo ulimwengu unaenda, kuenjoy na mambo mengine mengi ambayo ulimwengu unayafanya. Sasa kama unataka kufanikiwa kwenye nyanja zozote zile kwenye maisha yako, ni lazima wasome kwa ukaribu watu wote waliowahi kusifiwa na Yesu kwenye Biblia. Baada ya kuwasoma, jifunze au kufanya kile walichofanya wao mpaka wakasifiwa. Wako watu wengi sana Yesu aliwasifia. Mmoja wa watu hawa anaitwa Mariamu. Uchaguzi walioufanya Martha na Mariamu ziliwakilisha kuwa chaguzi zao za watu hawa wawili ndizo zilioonesha wao na maisha yao jinsi ambavyo yalivyo. Yesu aliusifia uchaguzi wa Mariamu na kusema kuwa amechagua jambo la muhimu ambalo halitaondolewa kamwe. Tunaenda kujifunza kwa undani kitu alichokichagua Mariamu mpaka kikasababisha Yesu amsifie. Hii ni kati ya sura muhimu sana kwenye kitabu hiki cha Biblia. Habari nzima ya ndugu hawa wawili inapatikana kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Anasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema. Tunamuona Mariamu amekaa miguuni pa Yesu. Habari hii inaanza kwa kushangaza kidogo. Inaacha maswali mengi ya kujiuliza juu ya uwepo wa Yesu kwenye nyumba ya Martha na Mariamu. Roho Mtakatifu hatuambii walikaa pale kwa muda gani. Haituambii kama wale watu wengine walioambatana na Yesu nao walikuwa wamekaa au wamesimama. Lakini pia hatuambiwi kama walishakula chakula kingine cha mchana pale pale au la. Kuna mambo mengine ambayo yamejificha katika mstari wa 38 mpaka 39. Kwa hiyo unaweza ukasoma. Ghafla tunaona Roho Mtakatifu anatuonyesha Mariamu aliyekuwa amekaa miguuni pa Yesu. Ametokea wapi? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini basi kabla hajaja kukaa miguuni pa Yesu? Walikuwa wanajadiliana nini pale? Yesu alikuwa akiwafundisha somo gani pale? Labda alikuwa akiwaambia habari za ufalme wa mbinguni, uponyaji uliofanywa kabla hajafika pale, au uzima wa milele. Hayo ni maswali ambayo ni watu wanaweza kujiuliza. Hayo yote hatujaambiwa, lakini pia Roho Mtakatifu aitaka tujue kuwa Mariamu alikuwa ameketi miguuni pake Yesu. Hili ndilo jambo la muhimu kulijua kwenye hii habari. Martha si wa muhimu sana kwenye hii habari. Mariamu alikuwa ameketi miguuni pa Yesu, akasikiliza maneno yake. Kama Mungu anataka tujue hili, lazima hili jambo ni la muhimu sana kuliko mambo mengine yote. Ndicho na mimi na wewe tunataka kukifanya wakati huu katika maisha yetu. Ni lazima tuweze kukifanya. Ni lazima tuweze kutambua wakati muhimu ambao Mungu anataka tuende tukaseme naye. Kwa sababu ukisema ufanye mambo yako, labda pengine wakati wa kwenda kanisani wewe upo jikoni unapika. Wakati wa kwenda kanisani wewe una mambo mengine. Mambo Haya yanakufanya sasa usiweze kumtumikia huyu Mungu. Kwa hiyo sasa kwenye hii habari unajifunza kitu gani? Unajifunza kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo sasa pangilia mambo yako vizuri. Kama kuna muda wa kwenda kanisani, basi wewe umeshamaliza kila kitu. Nenda kanisani upo vizuri. Kuliko wakati wa kwenda kanisani unaanza na mahangaiko. Unahangaika na mambo mengi. Kwanza kabisa lazima tukubaliane kuwa kitendo cha kumkaribisha Yesu nyumbani ni kitendo chema sana kinachoonesha na hali ya kujali na upendo pia. Lakini pia kinaonesha upendo mkubwa sana aliyokuwa nao Martha kwa wageni. Ingawa pamoja na upendo huo ambao Martha aliufanya na kujali huko, kuna jambo la ziada linalohitajika zaidi ya kumkaribisha tu nyumbani kwake. Martha baada ya kumkaribisha Yesu aliendelea kuwa bize na kujishughulisha na mambo mengi ya pale nyumbani. Hakupata hata muda wa kukaa na kumsikiliza Yesu. Alikuwa anaandaa chakula kizuri kwa ajili ya Yesu na wanafunzi wake. Alikuwa ameongozana nao. Kwa hiyo sasa hata wewe pengine kwenye maisha yako huenda Yesu anakuja kwako, anapiga hodi, wewe umefunga mlango. Yupo kwenye maisha yako, yupo nyumbani, anapiga hodi, wewe umefunga mlango, upo bize na unasema kabisa nasubiri niende kanisani, alafu umefunga mlango. Wewe muda wote upo bize na mambo mengine. Huyo Yesu utamsikiaje? Utasikia wapi sauti yake? Lakini pia alichokuwa anakifanya Martha ni kitu chema sana. Kuwaandalia wageni chakula ni ishara ya upendo kabisa, tena mgeni mwenyewe ni Yesu. Lakini muda wa jambo ambalo alikuwa analifanya ndio ulikuwa ni muda mbaya. Yesu hakufurahishwa naye. Anataka kutuambia kuwa mahusiano yetu na yeye ni ya muhimu sana kuliko shughuli nyingine zote zinazoonekana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumwamini huyu Mungu katika maisha yako. Muamini huyu Mungu kwanza. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Ni vizuri tuweze kutafuta uhusiano mzuri kwanza na Yesu. Wako Wakristo wengi sana wanaojishughulisha na mambo mengi ya Mungu, lakini hawana uhusiano na Mungu hata kidogo. Hata hawana muda wa kusema kwamba wakae waanze kumtukuza huyu Mungu, hapana. Wala hawana muda wa kumsikiliza huyu Mungu na kusikiliza masomo au neno lake kwa njia ya maombi au kwa namna yoyote ile. Wanajishughulisha na utumishi mwingi muda wote. Lakini pia wanajikuta wanakosa hata muda wa kusali. Watu walio wengi wanaamini kwamba wataenda mbinguni kulingana na matendo yao mema. Matendo yao ambayo wanayafanya ndiyo yatawapeleka wao mbinguni. Ndugu yangu, Yesu anataka uhusiano na wewe kwanza kabla ya kujishughulisha na mambo yako, kabla ya kujishughulisha na mambo mengine. Anataka kukutana na wewe. Mbinguni hautaenda kwa matendo mengi mazuri tunayoyafanya. Mbinguni tunaenda kwa kuwa na uhusiano binafsi na Mungu. Uhusiano huu binafsi utakuwezesha kutenda matendo mema. Hautaishi kwenye matendo ambayo unaona kabisa tu ni matendo ambayo unafanya ili kuwafurahisha watu, bali utaishi kwenye matendo mema ambayo moyoni mwako kabisa unamfurahisha huyu Mungu, lakini pia unajiandalia makao yako mbinguni. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana uweze kumjua Mungu kwanza. Mjue Mungu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 21 anasema, ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Haki hupatikana kwa njia ya sheria, ndiyo matendo. Lakini pia tunamuona Paulo ambaye aliwaambia Wagalatia wale waliokuwa wanadhani kuwa watahesabiwa haki kwa kuchagua kutenda matendo mazuri, kuwa ni lazima wajue ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16.
Haitawezekana kutokea kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Usije ukafanya kosa kama hilo. Watu wanaweza kukusifia sana kabisa, yaani kwa kuwa kweli unajitoa kweli kweli na mambo mengi kabisa hata huko kanisani, lakini kumbe huna uhusiano wowote ule na Mungu, huna uhusiano wowote ule na kanisa. Ni lazima uchague kuwa na uhusiano binafsi na Yesu, kuwa na uhusiano binafsi na Yesu wakati hauna uhusiano naye. Ndio maana Yesu aliwaonyesha mapema kabisa wanafunzi wake na kuwaambia, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Maneno haya ni mazito sana kwa Yesu ambayo aliwaambia wanafunzi wake. Anachowaambia ni kuwa tafuteni kuwa na uhusiano na mimi kwanza. Mnaweza kuishi, kufanya unabii, kufanya miujiza, kuhubiri kila mahali, kuponya wagonjwa, lakini kumbe hata mimi hamnijui. Hawamjui kwa sababu gani? Kwa sababu wanajishughulisha na kazi za Yesu pasipokuwa na mahusiano na Yesu. Hili ndilo tunaweza kusema lilikuwa tatizo kubwa kwa Martha. Badala ya Martha kufurahia uwepo wa Yesu pale nyumbani, kukaa naye na kusikiliza neno lake, yeye akawa anaendelea na shughuli nyingi za pale nyumbani, huku akidhani kuwa atamfurahisha Yesu. Kumbe Yesu hana shida na mambo haya yote, anatafuta uhusiano kwanza. Hata kaa akusifie kwa utumishi mwingi unaofanya kama hauna muda naye. Ni vizuri uweze kuwa na muda na huyu Yesu. Ndiyo utafanya mambo ya kikanisa, utatoa zaka, utatoa mambo mengi labda pengine ya kujitolea, ndio watu watakusifia, ndio, lakini mwisho wa siku utaenda wapi? Ni vizuri uanze kutengeneza uhusiano mzuri na Yesu, ili sasa mwisho wa siku hata watu wanavyokuwa wanakusifia, basi hata Mungu mwenyewe aone kabisa kazi ambayo unaifanya kumbe ni kazi nzuri, kuliko unahangaika lakini kumbe Yesu huna. Unahangaika, unajitoa, unajitoa, lakini ndani yako Yesu mwenyewe humjui. Ni vizuri uweze kumjua kwanza Yesu. Soma neno lake ulielewe, mjue vizuri, uwe mtu ambaye unapenda kuomba, kufunga na mambo mengine ambayo itakusaidia kuweza kumjua huyu Mungu kweli kweli, ili hata ukiwa unaendelea kumtumikia uwe na imani, lakini pia umtumikie ukiamini kwamba huyu ndiye Mungu ambaye ninamtumikia katika maisha yangu, kwa kuwa ninamjua vizuri, amenisaidia, ameniponya na mengi, amenilinda na mengi. Utakuwa na ushahidi, lakini pia utakuwa na uwezo wa kujitetea kwenye baadhi ya vitu au kwa baadhi ya maswali ambayo yanaweza yakaja yakakupa challenge kwako wewe, utaweza ukashinda tu, ila mtumikie huyu Mungu, muamini huyu Mungu pekee ambaye ni msaada kwenye maisha yako kila siku. Naitwa leo, tengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Achana na mambo ya kujishughulisha sana kusema kwamba unatafuta kusifiwa na watu. Ni vizuri uweze kutafuta uhusiano mzuri na huyu Mungu, ili hata ukiondoka kwenye ulimwengu huu uweze kupata mahali salama kabisa, uweze kupata mahali pazuri kabisa mbinguni.